La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la tatu, kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 14 aya ya 2 hadi ya 9 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya 28 hadi ya 34. Karibu tusikilize Injili. Mmojawapo wa waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akamtambua ya kuwa amejibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona ya kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsahili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, ikiwa bado tupo kwenye kipindi cha Kwaresma ambapo tunaalikwa kufunga, kuomba toba, kusali na kutenda matendo ya huruma. Sehemu ya Injili takatifu tuliyoisikia hivi punde inatutaka sote tuishi kwa upendo aliyotufundisha Kristo. Maneno haya ya Kristo tunayapata pale ambapo waandishi walimwendea na kumuuliza juu ya amri iliyokuu zaidi. Ikumbuke kwa wana wa Israeli walikuwa na sheria zaidi ya 600 ambazo zilikuwa ndio msingi wa maisha yao. Na waandishi hawa ni watu ambao kazi yao ilikuwa kutunza kumbukumbu zote za tangu kale. Hivyo basi walikuwa na ufahamu mzuri wa sheria ambazo ziliandikwa tangu enzi. Ndiyo maana kwa kuona wingi huo wa sheria wanarudi kwa Yesu kumuuliza juu ya amri iliyokuu zaidi. Jibu la Kristo lilikuwa ni rahisi kwa sababu alifanya samari ya sheria zote kuwa katika amri ya mapendo, yaani upendo kwa Mungu na kwa jirani, ambapo ndiyo maisha ya Kristo kwa ujumla wake. Wapendwa katika Kristo, amri hii ya mapendo Yesu anaitoa katika maandiko matakatifu, ambapo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 9 tunapata amri juu ya kumpenda Mungu kwa wana wa Israeli, ambapo walikuwa wanaisali kila wanapolala, wanapoamka, wanaposafiri na kila palipokuwa na uhitaji nayo. Kumbe amri hii ya kumpenda Mungu kwa moyo, kwa roho na akili ni amri ambayo kwao wenyewe ilikuwa si kitu kigeni. Yesu Kristo kwa kutambua hilo, anawaambia walimu wa sheria na waandishi kuwa hii ndiyo amri ya kwanza. Na ya pili Kristo anaitoa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya 18, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa maana nyingine, kile tusichotaka kutendewa tusiwatendee wenzetu, na kile kizuri tunachotaka kutendewa Basi tuwatendee na wenzetu. Wapendwa katika Kristo, leo hii Kristo haongei na waandishi wala walimu wa sheria tena, bali anaongea na sisi, yaani mimi na wewe ambaye unanisikiliza. Walimu wa sheria kwa wakati wao walitaka kujua jambo lililo kuu ili walifuate, lakini pia hata sasa pengine na sisi tunatamani kujua jambo lililo la muhimu katika maisha yetu ya Ukristo ili tuweze kulifuata. Wapo ambao wanasema ubatizo unatosha, wapo ambao wanasema ukishiriki misa Jumapili inatosha, wapo ambao wanasema tumpende jirani, na wapo ambao wanasema kufanya kazi na majukumu ya kanisa inatosha. Wapendwa, ukweli ni kwamba maisha yetu ni maisha ya kumfuata Kristo kwa kile alichokiishi akiwa na mwili wa kibinadamu. Kuishi, yaani kuishi upendo alioishi Kristo. Kuna aina nyingi za upendo, ila iliyo pekee ni upendo wa Kristo aliyotufundisha. Tunaweza pia tukajiuliza, tunawezaje kuishi upendo huu? Wapendwa, moja kati ya maadhimio ya Kwaresma ni kutenda matendo ya huruma kwa wahitaji. Wapo maskini, yatima, wazee, wajane na wengineo wengi ambao wanahitaji msaada wetu. Embu basi leo tuwe wa kwanza kuishi upendo kwa jirani ambao Kristo ametufundisha, tuweze kuwasaidia hawa wenzetu kwa kile kidogo tulicho nacho. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Gervas Pascal Kwai wa shirika la wamisionari wa damu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye